Yes, wadau, another day, another episode.
Mambo, tumerejea tena katika episode nyingine. Mimi naitwa Jeremiah Mutua.
Nami naitwa Frank, tuko na pia Yeah.
Amrigan.
Yeah, vipi mzee?
Fit fit fit.
Mambo imekuaje?
Ah, mambo iko fresh, imekuwa poa,
Mambo iko shega.
Mambo iko fit.
imekuwa poa.
Aha.
Lakini mambo tu ni mambo.
Eh.
Kuna mambo mengi, unaona?
Aha.
Kuna zingine
Tuseme umeenda China City bana.
nimeenda, nimefanya ka shopping.
Mhm. Kagani, umebuy nini?
By the way, wao sasa wako cheap, unaona?
Eh.
Wako cheap lakini si unajua wa China ni nani?
Umebuy
Mtumba. A long time Kenya hiyo ndio place hata tunajua Gikomba, huko Muthurwa.
So you mean hiyo place walikuwa wanauza vitu second hand ama vitu mpya?
Hizo mtumba. Mtumba, yani China wanauza mtumba Kenya.
Oh, mtumba.
That's the thing you have to get, unaona?
Oh. Okay.
Mchina amekuja kuuza mtumba.
Unajua ulituambia wewe ulienda huko.
Yeah.
Ulinunua nini?
Experience was very duvet. Duvet ilikuwa smart. Nimenunua.
Duve ya mtumba ama mpya?
Si ni wa mtumba. Sasa mtumba si inakuanga
Eh,
ni mtumba, siwezi kuambia ni second hand, ni mtumba.
Wanauza pesa ngapi? Waliuza pesa ngapi? Walikuuzia pesa ngapi?
Walinipatia na 500.
500.
na
Gikomba ningeenda nipatiwe duvet almost na triple the amount.
1500.
Eh,
15, 1000 utapata 500 duvet.
Eh, man.
kwani ni duve zinakuanga expensive?
Hebu nipatie.
Chemka.
Mambo imechemka. Saizi ni kama
Wachina wameamua kuuza vitu bei ya chini.
sasa tutawafanyia nini regulator?
Unajua, nilifuatilia nikaona hii discussion ya huyu waziri wa miti, waziri wa miti huyu Moses Kuria, si ni waziri
Hmm? Waziri wa miti ni nani?
Moses Kuria.
wa miti?
Ah, oh.
Oh, waziri wa
Unajua hiyo ministry inaitwa miti.
Eh.
miti, yes.
Ministry of
Unaona vitu zingine unanichanua.
Alikuwa amesuspend, alikuwa amesema huyo msee mwenye hiyo nini, mwenye hiyo anyang'anywe sijui
Waziri umesikia hiyo? Waziri wa miti.
Hiyo license ya kufanya kazi nini nini.
license na hiyo nyumba achukue hizo vitu na msee apigwe tu nini.
Unajua kuna kitu nilikuwa naona wakisema mara huyu mtu anauza vitu ama vitu vile vinauzwa pale vinauzwa cheap ama vinauzwa pesa kidogo, eh. Na sijui hakuna mtu ambaye niliona akisema kwamba kwenye mitandao ya kwamba foreigners hawastahili kuuza vitu kwa hiyo retail hapa Kenya. So nikawa najiuliza kuna Wakenya ambao wako katika mataifa mengine ambao wanauza vitu kwa ma retail.
Yeah. Retail.
Yeah.
Wholesale pia.
Not unless ni policy hapa Kenya ambayo hatustahili kufanya hivyo, lakini ujue ya kwamba in the last 10 years, kama miaka 10 hiyo ambayo imepita, tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu sana na China.
China.
Kwa hivyo vitu vingi ambavyo hata masimu nini, vitu vingi ambavyo tumekuwa navyo, hata ukitembea saizi katika kila boma, kila nyumba, hauwezi kosa kitu ambacho ni cha China.
Si huwezi kosa, kila kitu ni cha China.
Eh, kila kitu ni
Ni cha China man.
na vitenge yangu.
Ni China.
Oh, baadhi niliona pia vitenge vya China.
Ziko kila kitu.
So na swali, ile swali tunafaa tujiulize.
Aha.
Juu utapata unaona kitu kama kutoka country ingine is more expensive but China.
Mhm. Mhm. Mhm.
Although za China si ati ni zile durable.
Zina lakini lakini wengine wanasema kuna ule uko nazo,
At least ziko na sasa kama una pesa usiende hapo unateta ati
unaenda si kuna masimu unapata kuna simu ya China ndio ya 300 pale town, hizi zinauzwa kwa streets ya 300 ndio iko, lakini pia ukitaka kisimu kikubwa kizuri cha pesa mingi unapata huko.
Na so tunafaa tujiulize, mnaona kama government iko na any involvement, anything wanaweza tusupport nayo juu sasa.
Mhm. Oh, okay. Mimi kile hiyo biashara lazima wawe walipewa license, si ndio? Ni nani ambaye alilicense hizo biashara kufanyika? Kila kitu, kwa sababu kitambo hiyo building, hiyo mall ikuwe launched, kulikuwa na vitu kwa mitandao, ilikuwa hyped sana kwa mitandao na ikasemekana kuna yule ambaye alilicense hivyo hizo vitu zikuwe zinapelekwa pale.
Ati the biggest.
Wale ambao walifanya somo ya business pia kuna mambo ya competition na nini na nini na nini, mambo kama yale. Kwa hivyo kama isikuwe huyu jamaa mwenye hii biashara anasukumwa kwa sababu ni Mchina. Unajua, nilifuatilia nikaona hii discussion ya huyu waziri wa miti, waziri wa miti huyu Moses Kuria, si ni waziri
Eh? Hmm? Waziri wa miti ni nani?
Moses Kuria.
wa miti?
Oh, waziri wa
Ah, oh.
Unajua hiyo ministry inaitwa miti.
Eh.
miti, yes.
Ministry of
Unaona vitu zingine unanichanua.
Alikuwa amesuspend, alikuwa
Sio?
Waziri, umesikia hiyo?
amesema huyo msee mwenye hiyo nini, mwenye hiyo anyang'anywe sijui
Waziri wa miti.
Hiyo license ya kufanya kazi nini nini.
license na hiyo nyumba achukue hizo vitu na msee apigwe tu nini.
Unajua kuna kitu nilikuwa naona wakisema mara huyu mtu anauza vitu ama vitu vile vinauzwa pale vinauzwa cheap ama vinauzwa pesa kidogo, eh. Na sijui hakuna mtu ambaye niliona akisema kwamba kwenye mitandao ya kwamba foreigners hawastahili kuuza vitu kwa hiyo retail hapa Kenya. So nikawa najiuliza kuna Wakenya ambao wako katika mataifa mengine ambao wanauza vitu kwa retail.
Yeah. Retail.
Yeah.
Wholesale pia.
Not unless ni policy hapa Kenya ambayo hatustahili kufanya hivyo, lakini ujue ya kwamba in the last 10 years, kama miaka 10 hivi ambayo imepita, tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu sana na China.
China.
Kwa hivyo vitu vingi ambavyo hata masimu nini, vitu vingi ambavyo tumekuwa navyo, hata ukitembea saizi katika kila boma, kila nyumba, hauwezi kosa kitu ambacho ni cha China.
Si huwezi kosa, kila kitu ni cha China.
Eh, kila kitu ni
Ni cha China man.
na vitenge yangu.
Ni China.
Obadhili niliona pia vitenge vya China.
Ziko kila kitu.
So na swali, ile swali tunafaa tujiulize.
Aha.
Juu utapata unaona kitu kama kutoka country ingine is more expensive, but China.
Mhm. Mhm. Mhm.
Although za China si ati ni zile durable.
Zina, lakini wengine wanasema kuna ukitaka ya cheap na pesa zile uko nazo,
Sasa kama una pesa usiende hapo unateta ati
unaenda si kuna masimu unapata kuna simu ya China ndio ya 300 pale town, hizi zinauzwa kwa streets ya 300 ndio iko, lakini pia ukitaka kisimu kikubwa kizuri cha pesa mingi unapata huko.
Na so tunafaa tujiulize, mnaona kama government iko na any involvement, anything wanaweza tusupport nayo juu sasa?
Mhm. Oh, okay. Mimi kile hiyo biashara lazima wawe walipewa license, si ndio? Ni nani ambaye alilicense hizo biashara kufanyika? Kila kitu, kwa sababu kitambo hiyo building, hiyo mall ikuwe launched, kulikuwa na vitu kwa mitandao, ilikuwa hyped sana kwa mitandao na ikasemekana kuna yule ambaye alilicense hivyo hizo vitu zikuwe zinapelekwa pale.
Ati the biggest.
Wale ambao walifanya somo ya business pia kuna mambo ya competition na nini na nini na nini, mambo kama yale. Kwa hivyo kama isikuwe huyu jamaa mwenye hii biashara anasukumwa kwa sababu ni Mchina.
That things to
Bottom line ni serikali, bottom line ni kwamba serikali isaidie Wakenya wake wale
hakuna bottom up. That's all.
Bas,
ambao wanaumia.
That's fact.
hatutaki kusikia watu wanakufa njaa.
Hatutaki kusikia hii upuzi ya ati
Hakuna Mkenya,
Haya,
shares, shares nini.
hakuna.
haya, si tume
Nani shares? Ah, we kuna kwani kuna wenye wanalipa hii nini?
By the way, the deputy president kwa Channel Info. If in case of anything you can contact that number and we'll move.
Yeah.
Ama pengine ukienda katika Facebook ya any of us tutaweza kukudirect vizuri vile inastahili.
Facebook ziko hapo chini. Thank you.
Ah, mi ukitaka kunifollow ni follow kwa Facebook Frank Mutua, Twitter Frank Mutua, IG Frank Mutua.
Mimi eh,
Sema pia TikTok. TikTok sijui ni gani. Sijui handle ya TikTok.
mimi kila mahali ni Jeremiah Mutua.
Yeah.
Utaniona niko na vitenge vingi. YouTube Jeremiah Mutua, niko na page inaitwa Jeremiah Mutua, inaitwa TikTok niko Jeremiah Mutua, kila mahali Jeremiah Mutua mpaka Twitter. Kwa hivyo in case of anything tupatane huko.
Yeah.